Na tunaeleza kwamba wachimbaji wa madini ya jasi yanayotumika kutengeneza saruji wameithibitishia serikali kuwa malighafi hiyo ipo kiasi cha kutosheleza soko la ndani na nje ya nchi, huku wakilalamikia ukosefu wa soko la kutosha la kuuzia bidhaa hiyo. Wakizungumza na waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo, wachimbaji wa jasi mkoani Lindi wamesema madai ya baadhi ya wazalishaji wa saruji kwamba watalazimika kutafuta malighafi hiyo nje ya nchi kwa kuwa hapa nchini haitoshelezi sio ya kweli, ambapo wamesema mzalishaji mmoja anaweza tu akatosheleza mahitaji ya kiwanda cha saruji na ziada. Mwandishi wetu anayo taarifa zaidi.
Waziri wa Nishati na Madini ametembelea machimbo ya jasi yaliyopo wilaya ya Kilwa mkoani Lindi ili kujiridhisha kuhusu upatikanaji wa bidhaa hiyo na kama inatosheleza kulisha viwanda vya ndani, hasa baada ya hoja kuwa madini hayo ni haba hapa nchini. Akitoa taarifa za uwepo wa madini hayo, mmiliki mwenye leseni ya uchimbaji wa mawe hayo Mwalimu Zuberi ameelezea uwezo wa machimbo hayo kutosheleza uendeshaji wa uzalishaji katika viwanda hivyo vya saruji, na hapa anaeleza.
Uzalishaji wetu wa mwezi ni takriban tani 5,000 na capacity in terms of equipment ambazo tunazo, tuna uwezo wa kwenda mpaka tani 15,000.
Naye waziri wa nishati ya madini Profesa Sospeter Muhongo amehoji sababu za wafanyabiashara hao kutokupeleka madini hayo kwa mwekezaji wa kiwanda cha Mtwara.
Yeye Dangote, takwimu zinaonyesha kwamba anahitaji tani 7,500 kwa mwezi.
Sawa.
Je, wewe hizo unaweza kuzizalisha?
Mimi nina uwezo wa kuzizalisha, na kwa bahati naweza nikasema nzuri, mimi nilikuwa ndio katika watu wawili wa kwanza ambao tulipata contract ya kupeleka jasi Dangote. Ilikuwa kila mwezi wanatupa tani 1,500, tani 1,500. Ilivyokuja katika kipindi cha malipo ikawa inachukua mpaka miezi 4 kabla bado haujalipwa.
Kwa hiyo nyie na Dangote, tatizo sio kwamba jasi haipo hapa Lindi, tatizo ni malipo.
Tatizo ni malipo.
Pamoja na ukaguzi wa uchimbaji huo, pia Waziri Muhongo alipata taarifa za upatikanaji wa umeme mkoani Lindi kabla ya kuelekea mkoani Mtwara. Victoria Robert, Channel 10.